Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo. Maonyesho ya kitaifa ya vyuo anuai kuhusu uvumbuzi katika nyanja mbalimbali yanaendelea katika kaunti ya Meru, huku wanafunzi wakizidi kuonyesha ustadi wao. Wanafunzi wa chuo anuai cha kitaifa cha Nyeri, taaluma ya uhandisi wa magari, wamekuwa gumzo la wengi baada ya kuunda gari linalotumia nishati ya jua. Kulingana na wavumbuzi hao, gari hilo huhifadhi nishati ya jua na wakati wa baridi laweza kuweka chaji ya umeme. Naibu mkurugenzi wa idara ya masomo ya anuai Rollins Guantai amesema watahakikisha kwamba uvumbuzi kama huo unageuzwa na kuwa kitega uchumi kwa kuwaunganisha wanafunzi na wajuzi wa sekta husika. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Maelfu ya wanafunzi kutoka vyuo anuai kote nchini wamekongamana Meru, dhamira ikiwa ni kuonyesha uvumbuzi katika nyanja tofauti zikiwemo kilimo, biashara na uhandisi. Gari hili dogo hata hivyo likianata macho ya wengi kutokana na ustadi uliotumika kuliunda. Mhadhiri John Chumba na wanafunzi wa taaluma ya uhandisi wa magari katika chuo anuai cha kitaifa cha Nyeri ndio walioliunda na linatumia nishati ya jua.
We have the solar panel, which is here at the top of the roof of the vehicle. Then we have the backup. We have the backup batteries, which are stored underground here. We have already just do the nini. And in case it is not very hot, such that we need some charging, we just plug in using the plug-in battery charger.
Mtambo huu wa sola umetundikwa juu ya gari hili ili kunasa miale ya jua na kisha baadaye kubadili kuwa nishati inayohifadhiwa katika mtambo maalum.
We have the batteries.
Iwapo hapatakuwa na jua, betri hizi nne zinazotumia nishati ya umeme ndizo zinazotumika.
We make sure that now
Ndani pia ujuzi ulitumika na dereva anaweza kujua iwapo viwango vya nishati vimepungua au la.
you can be in a position to see whether the battery is charging or discharging and at the charge which is at the battery. Yeah.
Kulingana na wanafunzi waliofanikisha uvumbuzi huu, gharama ya mafuta na suala la ongezeko la joto ulimwenguni, yani global warming, viliwachochea kufanya uvumbuzi huu.
We looked at the cost of the fuel. Of course, as you can see in the country, the cost of the fuel is so high. So we decided to come up with a digital one, yani, which is using solar because the cost of oil is high.
Dhamira ya maonyesho haya, kulingana na wadau katika Wizara ya Elimu, idara ya mafunzo ya anuai, si tu kukomea hapa, bali pia kuwaunganisha na wataalam ili uvumbuzi huu uwafaidi wanafunzi.
It will be a challenge for our technical training institutions to establish the incubation centers where these things or where these ideas can be commercialized to be of great use to them, to the nation, as well as to those trainees. This gives them opportunity to be self-employed.
Kulingana na wanafunzi wa chuo cha anuai cha kitaifa cha Nyeri ambao kwa sasa wamevumbua gari hili wakiliita Nyeri One, ni kuwa linahitaji ukarabati mchache tu ili kuweza kuafikia viwango vya kuwa katika barabara za humu nchini na kisha baadaye waligeuze kuwa kitega uchumi chao. Alan Ochanda, KTN News.
Naam, unayetutazama.